Samia ambayo ziara hiyo haitofanyika tena. Itafanyika, itapangwa siku za baadaye. Kwanza kusomea habari hiyo kama ilivyo kwenye magazeti ya leo.
Sawa.
Gazeti Majira wanasema hapa, Kimbunga Rafael chaahirisha ziara ya Samia nchini Cuba. Habari kwa ukurasa wa 5 hiyo. Lakini vile vile habari hiyo tena haya ipo wapi tena? Nimeiona kwenye gazeti gani jingine? Kimbunga hicho. Kimbunga makono. Wewe kutafutia ya mwisho. Yeah. Sawa. Kimbunga kimeahirisha, naam. Kimbunga kimeahirisha.
Yes. Ali Mohamed, tunatambua kwamba kulikuwa na taarifa hapo awali kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan angekuwa na ziara nchini Cuba kuanzia Novemba 6 hadi Novemba 8 kwa maana ya leo, lakini ziara hiyo imeahirishwa na kusogezwa mbele kutokana na hali mbaya ya hewa katika mji wa Havana nchini Cuba. Na hiyo ndo sababu ambayo imetajwa, na taarifa hiyo imetolewa jana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo akieleza hayo mbele ya waandishi wa habari na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na kwa umma. Kwa hiyo ziara hiyo bwana imesogezwa mbele na tarehe itatajwa, lakini kwamba kimbunga ndio kusababisha hiyo, na kubwa zaidi ni kusababisha viwanja vya ndege vyote kufungwa, kikiwemo kiwanja kikuu cha ndege cha Jose Marti huko Cuba. Kwa hiyo kwamba ziara hii bwana imeahirishwa kutokana na hali ya hewa kutokuwa safi. Tunafahamu kwamba hali ya hewa ndio inaruhusu kila kitu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa aelekee huko, lakini hali ya hewa imekuwa sio rafiki, na taarifa hii itatolewa tena kwa vyombo vya habari na umma ni lini Mheshimiwa Rais ataelekea Cuba kwa ajili ya ziara yake. Yes, kwa hiyo tuwe watulivu.
Lakini ziara ndo ya rais hatakuwepo, ila kongamano la Kiswahili linaendelea kama kawaida. Kwa hivyo kongamano lile la Kiswahili ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa ahudhurie kama mgeni rasmi litaendelea. Sawa eh? Ndio umewapa watu hiyo.
Yes. Yes, kwamba na ni kweli kama na hapa tunaelewa pia kwenda nchini humo akiwemo na Waziri Ndumbaro pia, manake wote hao hawakwenda sasa kutokana na hiyo hali.
Hawakwenda wapi?
Si huko wote
Waziri wetu wa mambo ya nje ya nchi Mheshimiwa Thabit Kombo yupo, lakini vile vile na Mheshimiwa Ndumbaro, wote hao wameshafika Cuba, pamoja na Famau mshairi yule wa Yanga na vile vile ameshafika Cuba. Sio tu hao, mpaka Kalito wa samaki samaki na vile vile wameenda, wote wameshafika Cuba.
sana wametumia usafiri gani?
Na uzuri ni kwamba tamasha lile la Kiswahili litafanyika kama vile ambavyo imepangwa. Nataka tumpe nafasi hapa Mheshimiwa Waziri ile taarifa ambayo alitoa jana na ambayo kwenye magazeti umeiona, basi na wewe msikilizaji uweze kuipata kwa urefu zaidi, kwamba Mheshimiwa Rais yeye tu hatakuwepo, lakini waheshimiwa wengine watakuwepo kama kawaida, na kongamano letu la Kiswahili litaendelea kukongamana. Sasa hapa tumsikize Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje wa taifa letu hili la Tanzania. Naam, karibu Mheshimiwa Bwana Waziri. Bwana Waziri huyu anaitwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo.
Bwana Waziri? Thabit.
Mambo ya hayo ya mheshimiwa ya nini ndio mmeyaleta nyinyi. Lakini zamani ilikuwa mheshimiwa anaitwa Bwana Waziri, Bwana Waziri Thabit, tafadhali.
Rais wa Jamhuri. Kule kwetu bwana waziri.
Wizara inapenda kuwataarifu umma na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ziara ya kitaifa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliyopangwa kufanyika hapa Havana nchini Cuba kati ya tarehe 6 hadi tarehe 8 Novemba 2024 imeahirishwa rasmi hivi sasa. Ziara hiyo imeahirishwa kutokana na taarifa ya awali ya kuchafuka kwa hali ya hewa na dhoruba inayoitwa Rafael kupiga katika visiwa vya Cuba na katika mji wa Havana, ambayo ilipelekea viwanja vya ndege vyote vilivyokuwa nchini Cuba kufungwa, ikiwa pamoja na kiwanja cha ndege cha Jose Marti ambacho ndio kiwanja kikuu kwa hapa mji mkuu wa Cuba Havana kufungwa kwa saa zaidi ya 48. Napenda kuwataarifu umma kwamba hivi sasa kimbunga kimeshapita na shughuli zimeanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa muktadha huo, safari ya kitaifa ya Mheshimiwa Rais nchini Cuba Itafanyika tarehe za usoni ambapo itatolewa taarifa maalum ya kufanyika safari hiyo. Lakini kwa upande wa tamasha na kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili duniani, shughuli zote Mheshimiwa Rais ameagiza ziendelee kama kawaida na zitaongozwa na mawaziri waliokoko hapa, tukiongoza sisi, mimi mwenyewe Wizara ya Mambo ya Nje kama waziri, lakini tutakuwa pia na Mheshimiwa Waziri Ndumbaro